Rose ni binti ambaye anajihusisha na masuala ya software na kutengeneza app katika kampuni yake. Kwa kifupi ni CEO wa kampuni moja kubwa sana. Sasa Rose ni mkali sana, yani kana kwamba hadi wafanyakazi wanaofanya kazi naye wanamuogopa, yani neno lake halipingwi na haumuulizi chochote. Sasa huku kuna Ben. Ben ni mme wa Anna, alafu Ben amesomea masuala ya kutengeneza app, lakini kwa sasa hana kazi na anapendelea sana kazi za kufanya mtandaoni badala ya kwenda ofisini. Ben anampenda sana mke wake, yani umwambii chochote juu ya mke wake. Sasa Rose ni next day, hawa wamekuja ni wateja wa kampuni ya Rose, lakini hawajaridhishwa na kitu ambacho kampuni ya Rose imetoa. Kwa kifupi, waliomba kutengenezewa app, lakini app hiyo hawajairidhia, yani kwa kifupi hawajaridhika. Sasa Rose anajikuta anahitaji kuajiri watu wengine. Huyu hapa ni Sofia, yani Sophie ni best friend wake Rose. Sasa Sophie leo anakuja anamwambiaje Rose, Clinton bwana wako kanituma, anasema kwa nini haupokei simu zake? Rose anamwambia sisi hapa hatuna shida. Yeye kama anakuambia hivyo hayo ni maneno yake, lakini mimi na Clinton tupo sawa. Anasema hapana, Clinton ananiambia sana kwamba upokee simu zake na nije niongee na wewe. Rose anamwambia hapana, tupo sawa. Sasa baadaye Clinton anamfuata Sophie, anamwambiaje ulifanikiwa kuongea na Rose? Sophie anamwambia ndio, lakini Sophie ananiambia wewe na yeye hamna shida. Niambie wewe umemfanya nini? Kwa nini apokee simu zako? Sasa Clinton hataki kusema, anaamua kukaa kimya. Sasa Sophie anamwambia usiponiambia nini umefanya nitashindwa kukusaidia, naomba niondoke. Sasa baadaye Ben anakuja kuongea na mke wake Anna, anamwambiaje, nimeona tangazo la nafasi za kazi, hii kazi yangu, lakini hilo tangazo inahitaji mtu kwenda kufanyia kazi ofisini na mimi sitaki. Sasa Anna anamwambiaje, mme wangu utaendelea kukaa nyumbani mpaka lini? Ikubali tu hiyo kazi, japo upendi kazi za kwenda ofisini. Sasa Anna anafanya kazi sana, yani hapa muda huu amechoka. Wapo kwenye maongezi huku na huku, huku na huku, Anna kashasinzia. Ben anakuja kushtuka, yupo anaongea mwenyewe. Sasa kesho yake Sophie akarudi tena kwa Rose, anamwambiaje, Clinton kanisisitiza tena nirudi kwako. Unaona? Ananiambia kwa nini upokee simu zake. Rose anamsisitiza Sophie, mimi na Clinton tupo sawa. Yeye kama anakuambia hivyo basi muulize yeye mwenyewe shida ipo wapi, lakini mimi na yeye tupo sawa. Halafu nakuomba leo iwe mara ya mwisho kuongelea hili jambo. Sophie anamwambia hapana, mimi Clinton tu ananituma. Sasa baadaye Rose anamfuata baba yake, anamwambia baba, sijui kama naendesha kampuni vizuri. Babake anamwambia unajitahidi sana mwanangu. Anasema wateja wanalalamika sana, kwa hiyo tunalazimika kufukuza na kuajiri watu wengine wapya katika masuala ya kutengeneza app. Babake akamwambia sasa hivi kampuni ipo chini ya mikono yako, kwa hiyo fanya lile uwezalo. Sasa kesho yake hawa hapa wanaletwa na secretary, yani Ben na kijana mwingine. Secretary anamwambiaje, madam, anamwambia Rose, hawa hapa ndio wamepita kwenye interview. Rose anasemaje, ninaomba waanze kazi haraka. Yani Rose ni mkali na anapenda ushapu, kwa sababu wale wateja wetu wanataka app yao yani ikamilike mapema. Sasa Ben anamwambiaje, samahani madam, mimi nimekuja bila kujiandaa, yani nimekuja tu kwa ajili ya interview. Kwa hiyo ninaomba nirudi nyumbani, kesho ndio nianze kazi rasmi. Kabla hawajatoka, huyu hapa anaingia Clinton. Sasa Rose anamwambiaje, unafikaje tu na kuingia kwenye ofisi yangu bila hata kubisha hodi? Naomba tutoke hapa twende tukaongelee nyumbani. Yaani unanikuta na watu, unafika tu unapitiliza ndani. Sasa hapa ikabidi waje kuongelea nyumbani. Wanaongea, Rose anamwambiaje, Clinton unanichiti sana. Yaani unanichiti mpaka unanidhalilisha. Clinton anamwambia samahani Rose, sitorudia tena. Naomba unisamehe. Rose akamwambia hapana, yani naomba huu ndio uwe mwisho wetu, unanidhalilisha. Akamwambia naomba uondoke. Sasa baadaye Ben anarudi nyumbani kutoka kwenye interview nini, anakuta chakula kinaungua, akaenda kumwamsha mke wake. Yaani mke wake anakuwaga amechoka mara nyingi. Akamwambia mke wangu, ukiwa unapika basi huwa unakaa sebuleni, leo nimeingia tunasikia chakula kinaungua. Najua unachoka lakini jitahidi uwe unakaa sebuleni. Sasa kesho yake kazini Ben anakuja pamoja na mwenzake. Wanafika, Rose anawaambiaje, ninaomba muhamie hapa ofisini. Sasa hii siku mke wake Ben anampelekea karatasi, naomba nisaidie kujaza hizi. Ben anamwambia lakini nitachelewa kazini, na kweli alichelewa kazini. Alivyofika tu Rose akaanza kumfokea. Rose alivyoanza kumfokea Ben akasema, najua wewe ni bosi lakini uwe na kauli nzuri kwa wafanyakazi wako. Kwa kifupi wewe ni bosi lakini una kauli mbaya sana. Sasa ile kauli ilimtafakarisha sana Rose. Akasema huyu kijana aliwaza nini? Sijawahi kuambiwa hivi, yani sijawahi kujibiwa na mfanyakazi wangu hata siku moja. Sasa kesho yake Ben akaja akamwambia Rose, madam, Tumefikia mchakato fulani, yani tumepiga hatua fulani. Sasa Rose hapa yani anamwangalia, yani hamuelewi, yani kashaanza kumfeel, yani Rose kashaanza kumpenda Ben, yani anaangalia ni mwanaume gani huyu ambaye aliweza kunijibu, yani mimi sijawahi kujibiwa hata siku moja. Sasa anamwambia Rose, anamwambia wewe jipange tu uanze kulala ofisini kwa hizi siku 5 ambazo utakuwepo hapa ofisini. Sasa the next day Ben anarudi, anamkuta mke wake kachoka nini hivyo, kusaidiana mambo ya hapa na pale. Sasa Rose yupo huku kwake bado anatafakari, anasemaje, hivi yule kijana aliwezaje kuniambia mimi eh? Unaona, wakati wafanyakazi wengine wananiogopa. Sasa Rose ikabidi amuulize babake, hivi baba, mimi ni mkali sana kwa wafanyakazi? Babake akamwambiaje, mwanangu, wewe sio mkali, ila matendo yao ndio yanakufanya wewe ureact unavyo react. Sasa Ben yupo anaongea na Rose ofisini, Clinton anaingia. Rose anamwambia Ben, naomba utupishe kidogo. Clinton anamwambiaje, mbona unacheka cheka na huyu mwanaume wakati sija kukuta ukicheka na mfanyakazi? Rose akamwambiaje Clinton, naomba ondoka. Ondoka tu. Hii siku Ben ndo anaondoka sana, funga virago vyake aende kukaa ofisini kwa hizo siku 5 za kufanya kazi. Mke wake anamwambia please, naomba ukifika huko ujitunze nini. Ben anamwambia wala hata usijali, I love you so much, siwezi kufanya ujinga wowote ule, na nakuahidi nitajitunza na siku zikiisha nitarudi. Sasa usiku Ben anaongea na mke wake kwenye simu nini, wanacheka, si unajua hivyo, nimekumisi na kusubiria hivyo. Sasa Ben akaendelea na kazi. Rose akaja akamwambiaje, hauendi kulala? Ben akamwambiaje, naendaje kulala? Kwanza mke wangu hayupo hapa, yaani naona ni heri tu nifanye kazi, unaona. Rose akamwambiaje Ben, naomba uniambie juu yako, yani katika sentence tatu, yani niambie kwa ufupi wewe ni nani? Ben akamwambiaje, mimi ni mwanaume ninayefanya kazi chini yako, lakini pia nimeoa. Ben akamwambia Rose, na wewe niambie juu yako. Rose akamwambiaje, mimi ni mwanamke, ni CEO, lakini pia nipo single. Yaani Rose tayari kashaanza kumpenda Ben, yani kashampenda kwa kifupi. Ben akarudi nyumbani baada ya zile siku 5, mke wake akampokea, akamwambia karibu baby, I missed you nini. Sasa huku Rose anamuwaza Ben, akaamua kumpigia simu usiku. Alivyompigia Ben akastuka, nani huyu ananipigia mida hii eh? Nani huyu? Sasa anapokea simu anamkuta ni Rose. Anamwambia yeye, madam, vipi, habari? Sasa wakiwa wanaongea, mke wake Ben akastuka, akamuuliza mume wangu, unaongea na nani usiku huu? Akamwambia naongea na bosi wangu. Sasa Rose kusikia vile akamwambia mkeo yupo hapo? Akasema basi usiku mwema, tutaongea kesho. Sasa Ben akaanza kuwaza, akasema huyu mtu ataniharibia ndoa yangu. Yaani Ben alikuwa kashamuona. Sasa kesho yake Ben akaamua kwenda kuresign, yani ili kuepusha mchanganyiko kati yake yeye Rose na mke wake. Rose akaanza kumwambia samahani, sikumaanisha kuanza kupigia simu na kufanya nini. Ben akamwambia hapana, nafanya hivi kwa ajili yetu sisi wote wawili.
Rose alienda kushtakia kwa baba yake, yani alifika akamwambia baba yake, can you imagine Ben ameacha kazi na mbaya zaidi nilikuwa nimesha develop feelings, yani nilikuwa nimeshaanza kumpenda. Sasa babake apendi Rose akose chochote. Kesho yake baba yake akamfuata Ben akamwambia Ben, ninakupatia milioni 100, ninaomba umuoe binti yangu. Ben akamwambia mzee, nakuheshimu sana, asante kwa pesa, lakini siwezi kuipokea kwa sababu ninampenda mke wangu. Sasa hii siku Rose akaamua kwenda kumfata Ben nyumbani kwake. Sasa Ana akamfungulia mlango akamwambia, je, wewe nani? Akasema mimi ni ex boss wa mmeo. Ana akamwita mme wake akamwambia, Ben, una mgeni. Akamwambia sasa mimi naomba niwaache muongee, nipo upstairs ninakusubiria. Ben akamwambia Rose, kwa hiyo umeamua kutoka huko kuja huku kuniharibia ndoa kabisa. Sasa Ana akapandisha jazba, mwanamke gani anatoka huko ana uwezo kabisa wa kuja hapa kuongea na mme wangu. Ben akamwomba msamaha akamwambia, lakini naomba nisikuelezee sasa hivi, nitakuelezea baadaye. Ana akamsamehe mme wake, wakaendelea na maisha, japo bado hajamuelezea nini kilitokea. Sasa baada ya kukataliwa kule kwa Ben, Rose akaamua kumtafuta Clinton, huku Clinton yupo na BFF wa Rose, Sofia, wana enjoy. Rose yupo anaenda nyumbani kwa Clinton na Sofia na Clinton wapo kitandani. Rose anafika anawaona, akashikwa na butwa, yani BFF wake na baby ambaye anamuomba msamaha mpaka leo.
Rose akaamua kuachana na Clinton mazima. Sasa huku ndio Ben ikabidi amwelezee yote mke wake, wakasameana, maisha yakaendelea. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe. Asante sana.